MVP, half man, half amazing. Lil Ommy, the king of interviews. Mfalme wa mahojiano Afrika Mashariki. Anapendwa na vijana wajanja. Interview zake lazima ziende viral. Hapa ni mastori kwenye mic. Star wako anafunguka. Washa data, ongeza sauti. Hii ni Lil Ommy Podcast. The Little Omi Podcast. Turn it up loud.
Ulishawahi kutaka kujaribu talent nyingine ukiachana na hii ya comedy ambayo unaifanya na labda ukaona utemane nayo?
Mi napenda sana mziki.
Mhm.
Yaani natamani hata siku moja nije kuwa mwanamziki, niimbe.
Oh yeah.
Kwa sababu ndo kitu ambacho pia nakipenda kingine.
Oh yeah.
Na naamini nakiweza. Kwa hiyo labda siku moja naweza nikapata mizuka mingi zaidi nikawa huko. Kwa hiyo tusubiri kuomba Mungu, inshallah maybe inaweza ikawa hivyo.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Uliniambia kwamba una plan ya kumpatia mama gari ya Bima BMW X1 ili wewe uendelee kupiga misele na X3.
Yeah. Yeah.
Kitu gani kingine ambacho umeachieve like right now kutokana na hiki ambacho unakifanya, like kutokana na uigizaji, ni vitu gani ambavyo so far you are so proud of, like unajivunia navyo?
Ni vitu vingi. Kwanza nimetengeneza watu, rasilimali watu, watu ambao kiukweli sikuwahi kutegemea kama ninaweza nikawa nao karibu, lakini ni watu ambao pia tunasaidiana sana.
Yes, I like that. Perfect. Yeah. Yeah.
Hiko ni kitu kikubwa sana. Lakini cha pili, vitu vingine hivi vya kawaida tu ambavyo kila mwanadamu ambaye ana future lazima atavimiliki. Kwa hiyo ni vya kawaida kawaida tu. Yeah.
Oh yeah. And 2023 na kuendelea mbele, una wish uje kuachieve nini? Una wish uje kufanikisha kitu gani?
Natamani nifanye kipindi changu mwenyewe kiwe cha TV.
Oh yeah.
Yeah, natamani sana.
Why is that? Like kuna shida labda yoyote katika kipindi ambacho unafanya right now? Kuna namna unaona like labda unabanwa, you think ukiwa mwenyewe kuna namna unaweza ukafika mbali zaidi pengine?
Kwa nilipofikia natamani niwe pia producer.
Mhm.
Yeah, niwe na kitu changu. Kwa hiyo sitaki ile tena kuwa kwa mtu na vitu kama hivyo, japo sio kwamba labda kuna ugomvi au nalipwa vibaya, no, ila tu nahitaji kitu changu ili niweze kukua zaidi.
Oh yeah. Mhm. Oh yeah.
Yeah.
So pale mnafanya kama like ni mkataba, sio sehemu kama familia.
Yeah. No, it's ni kama mkataba.
Mhm.
Kwa hiyo you come, na sign mkataba na producer, then una hivyo nalipwa una
Mhm. Lakini of course mi pia nafanya kazi na DSTV kama influencer, right?
yeah.
Na show yenu imekuwa ni moja kati ya show kali sana.
Sana.
Imekuwa moja kati ya show ambayo inafuatiliwa sana. Hata tukikaa katika vikao vya ndani vya DSTV, show yenu imekuwa ikitajwa na imekuwa kila mwaka inawekewa msisitizo kwamba lazima iruke iwepo, na kwa sababu watu wanaipenda, wanaifuatilia of course.
Pendwa sana. Yeah. Yeah, yeah. Sana. Sure, sure. Yeah, kweli, kweli.
Lakini characters au waigizaji mara nyingi mmekuwa ni wale wale, meaning mnaishi poa, meaning mnalipana fresh. Kwa ni kama yani hamna noma pale.
Yeah, hamna noma, hamna noma.
Oh yeah.
DSTV ni watu ambao wanajali wafanyakazi wao, watu ambao wanafanya kazi na wao.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye masuala ya mitee hawako vibaya.
Mambo mazuri.
Mambo mazuri. Yeah.
Range Evoque hii hapa inadondoka.
Inshallah kwa kweli, inshallah.
Walete. Ushakamatwa na polisi?
Traffic labda.
Oh yeah. Na misala kama hiyo huwa yani like inakuwaje?
Yeah, traffic. Au unakuta tu kama hivyo, bahati mbaya ulikuwa na haraka umetaka ku overtake nini, lakini unakuta tu bwana dogo vipi bana, mbona wewe wapi? Ukiongea nao unajua polisi wetu ni watu fair sana. Utakavyoongea nao basi ndo atakavyokushurutisha. Kwa hiyo ukiwa mkali naye atakuwa mkali, ukiwa poa ukimuelezea basi atakuelewa.
Lakini pia ukiwa hauna makosa.
Hata kama makosa unayo.
Oh really?
Yaani ni watu fair tu, sio ile kukaziana, unajua, yani ni watu fair kwa sababu wanaujua ubinadamu. Watanzania sisi tumelelewa kwenye misingi ya kujua ubinadamu. Kwa hiyo hata wao wanakuwaga fair sana.
Oh yeah.
Yeah.
Mjeda mwanajeshi ushakutana naye?
Hapana.
Mhm.
Sijawahi.
Ile unasikiaga tu story kwamba ukikutana nao ni noma.
Yeah, ni noma.
Oh yeah. Ushawahi labda kukutana na kesi kama ya let's say unaletewa ujauzito na binti yoyote yule kwa sababu labda ni this type of person, celebrity nini kwenye maisha ya kule mtaani, the way ambavyo wanakuona, ushawahi kuletewa situation kama hiyo?
Yeah. Yeah, nakumbuka kuna mwanamke alinileteaga, alisema na mimba yangu ilikuwa kwenye kipindi cha Diva kile la Vidavi usiku.
Mhm. Mhm.
Akaja pale akakiamsha sana.
Mhm.
Na sikuwahi kumjua. Kwa hiyo alikuwaga kumbe ni yule mwanamke alifanyaga video ya Harmonize.
Yeah, na mimi ndo nilikuwa nakuja huko kumbe.
Sijui amenini ile nini ya. Kwa hiyo hivyo ni hiyo tu.
Hamkuwahi kuwa na mahusiano yoyote kwa sababu mtu at some point yani hawezi tu pengine labda kuongea hivi hivi and why you, kwa sababu pia kuna ma celebrities kibao.
Hapana. Labda tu siku ile ambayo alitarget mi nipo na akafanya hivyo, kwa hiyo sikuwahi kumfahamu.
Oh yeah. Kwa hiyo nyinyi hamkuwahi kuwa na mahusiano yoyote, hamkuwahi kuwa mnaongea wala hamkuwahi kuwa na, au ni kwa sababu upo kwenye kamera unashindwa kuongea pengine?
Hapana, no, hatukuwahi.
Yeah.
Yaani pale ndo ilikuwa siku ya kwanza mimi namuona.
And wewe ulichukuliaje ile?
Ndo nilichukulia kama mmoja ya changamoto ya kazi, japo sikupenda kwa sababu iliniharibia kinamna fulani kwamba watu waliona kama nakataa mtoto, lakini haikuwa kweli na wala sikupendezwa.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Lakini mliongea fresh baadaye kila kitu kikawa proper.
Yeah.
Yeah. Na beef na Joel Master, save you guys are good, mnaongea nini fresh kama kawaida?
No, sijui yani, sijui kitu.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. Again nikirudi kwenye kipindi cha ambacho mnafanya DSTV. Kile kipindi ni kipindi kama nilivyosema kizuri, kinapendwa na watu wengi, lakini ni kipindi ambacho kinafuatiliwa sana. Kuna ugumu gani katika kufanya ile show specifically? Because kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa ni wewe mwenyewe unakaa, sometimes unajirecord easy like that, hata ukiwa uko home, uko mtaani na nini, just like that.
Yeah. Yeah. Yeah, sure.
Kuna ugumu gani katika kuiandaa ile show? Kwa sababu ni moja kati ya show ambayo pia inapendwa na pengine watu wanaiona tu inafanya vizuri, lakini hawajui vitu ambavyo vinatokea.
Yeah, hawajui. Ile show kiukweli ni ina ugumu sana yani. Sababu inabidi mwamke asubuhi, muende location, ukifika location tuna shoot back to back. Kama unavyojua sisi tuko wadogo, tuko kama wanne au watano.
Yeah.
Kwa hiyo ni back to back, yani ukitoka sini unaingia wewe, ukitoka yani hakuna kupumzika, tofauti labda na TV shows nyingine. Ila show yetu ni ngumu sana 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 sana, yani hupumziki.
Kweli.
Umetoka hapo sini, umeenda umetulia, unainuka tena una shoot. Kwa hiyo ni hivyo, back to back, back to back, non-stop.
Back to back, back to back, non-stop. Damn.
Yeah,
Ya kizazi sana hiyo. Mwanangu, mimi nakutakia kila la heri.
thank you so much.
Range ije September, it's your birthday as you say.
Yeah, inshallah. Yeah, yeah, yeah,
Watu wa push Range kama kawa na uendelee ku elevate. Vijana wengi wanakuangalia, una mafans wengi kupitia ambacho unakifanya.
yeah.
Pengine you have a message, a special message for them ya 2023 and beyond.
Yeah,
Vitu ambavyo kama vijana wanatakiwa wafanye, wazingatie, ushauri chochote kile.
yeah.
It's your time man. Ongea nao.
Oh, kikubwa ni kwamba vijana tufanye sana kazi, tusitumie muda wetu vibaya kuwasema wengine kwenye mitandao, kwa sababu watu tunaowasema ni watu ambao naamini wametupita kila kitu. Yaani ukikaa ukimsema mtu means huyo mtu yuko above you.
Yeah.
Kwa hiyo haina haja hata ya kukaa kumsema. Kwa hiyo tutafute tu hela, tufanye kazi kwa bidii sana, kwa sababu dunia inaendelea na kwenye mitandao mimi naamini sana kwenye mitandao kwa sababu ndiko kulikonitoa, kuna fursa nyingi sana.
Yeah.
Yaani kama una kitu chako chochote unahisi unaweza ukakifanya na kikaleta watu, basi wewe jaribu kufanya, fanya, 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 fanya. Siku moja inaweza ikawa bahati yako, kama tunavyoona watu wengi pia sasa hivi wanafanya vitu na vinawatoa. Kwa hiyo lazima tufanye sana kazi, tujitume, yani tusisikilize huyu kasema hivi, huyu kasema hivi, kwa sababu kama ningekuwa mimi nasikiliza maneno ya watu nisingefika hapa, kwa sababu mimi ni mtu ambaye natakiwa mpaka kwenye clip yangu hii ambayo nimetoka kupost ya mwisho ni watu ambao still bado watu wananiattack.
I like that. Yeah. Pengine usingefika hapo, yeah. Damn.
Kwamba serikali inaachaje watu kama hao ndo tunawazungumzia sasa hivi, alafu huyu naye anafanya kitu hicho hicho. Lakini mimi naamini serikali yenyewe inajua wabaya, inajua wazuri, inajua watu wa miayusho. Kwa hiyo wao wenyewe wana jicho la kuona, na mpaka unaona watu wenye akili zao, watu wenye influence kubwa kwenye jamii wanakukubali.
Oh yeah.
Mfano kama mimi brother, mpaka nimekuja kwenye kipindi chako ni umeona kabisa I deserve.
Yeah, most definitely.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa. Sasa hakuna mtu ambaye tena wa kawaida anaweza kaniambia tena kitu ambacho nakiona kabisa hiki hakiko sahihi, eti niachane na ninachokifanya, wakati kuna watu wakubwa ambao wana influence kubwa kwenye jamii wanaelewa mimi ninachokifanya.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo tujitume tu.
Perfect, guys.
Yeah.
Hayo ni maneno ya Dullvani. Definitely umekuwa inspired at some point. Fanya kazi, kujituma ndo kila kitu. Umesikia at least Jinsi ambavyo anapambana kuhakikisha kwamba ana achieve goals zake, ana achieve ndoto zake. Haikuwa rahisi kufika hapa ambapo kafika, lakini hajakata tamaa. Usikate tamaa.
Sure.
Asante kwa kuangalia hii hapa interview kali ya kizazi. Dondosha like, angusha comment, share pia kwa washikaji zako kwenye mitandao ya kijamii, kwenye group za WhatsApp and stuff like that. Au sio guys, until next time, holla at your boys Lil Ommy the MVP, half man half amazing, the king of interviews, signing out.
The